Naam, shukrani sana. Naweza nikasema kwamba watu wangu wa nguvu, asanteni sana. Lakini pamoja na hivyo, nisingeliweza kuwasahau ndugu zanguni wadhamini wangu wote, lakini nisingeliweza kusahau kabisa kinywa changu kuongea na huyu jamaa anaitwa Emmanuel Jambo Food Product, naweza nikasema Jambo Group pale Shinyanga. Asante sana, tupo na wewe bampa tu bampa. Lakini pamoja na hivyo, ningelisema kitu kimoja kwamba leo tuna mada pendwa kabisa ya vijana. Ni kitu gani ambacho kinachowafanya vijana hawa kuanza kusemezana katika mambo mazito? Ni kitu gani ambacho kinachoweza vijana kuwaumiza? Ni kitu gani ambacho huwa kinafanya vijana waumizane? Yaani mlikuwa kwenye mahusiano vizuri tu na kupenda, mkaanza kuapproachiana, mkaapproachiana, lakini je, ni nani ambaye huwaga anaingiza maswala ya ovyo, anaingiza kesi, anaingiza tamaa? Hivi kati ya kijana wa kike na wa kiume, nani anayeingiza tamaa katika mahusiano ya haraka zaidi? Je, ni nani ambaye huwaga anaingia kwenye mahusiano akiwa na tamaa? Hii ni story ya ukweli, kwa sababu kesi nyingi zinazoenda ustawi wa jamii, mahakama ya mwanzo na wilaya zinaenda zote hizi, lakini tumesahaulika kwenye mabaraza yetu. Kwanza nitangulize kusema kitu kimoja. Ni kwa nini kwanza hizi kesi? Je, katika session ile ya pili tutakuja tuangalie, je, hizi kesi za mahusiano huku chini ni bora zingelisuluhishwa na kina nani zaidi? Kwa sababu mkienda katika ngazi ya ustawi wa jamii, sawa, haki waga inapatikana, lakini kuna sheria zao. Mimi naweza nikasema kwamba siwezi nikahukumu moja kwa moja kwamba zinawabeba watoto wa kike, lakini kuna sehemu ambao haipo sawa. Watu wenye mamlaka mtaniambia. Namba yangu hii hapa 068 21 673 24 mwishoni. 068 21 673 24. Kayanda Video. Nilikuwa naongelea hili kwa sababu nimejionea vitu vingi. Hebu tujaribu kushauriana kama vijana. Wewe uliyepo Instagram, wewe uliyepo Facebook, uliyepo YouTube hapa hapa. Hebu tujaribu kushauriana. Tunaingia kwa mfano, nakuja kuna binti mmoja ambaye alianza mahusiano na jamaa yake, yupo nyumbani. Kijana akawekeza akili yake, tuseme pesa yake, muda wake kumapproach huyu binti kwamba atakuja afanyaje, atakuja amuoe. Kijana akatuma mpaka wazee. Lakini kuna masuala ya wazee yakasimama ya udini, kwa sababu ile familia ilikuwa ni waganga, halafu hawa ni Wakristo. Unajua, baada ya kwenda hawa, kuna mazingira yaliyojitokeza pale yasintofahamu, siwezi nikayaelezea zaidi, lakini ikajitokeza kwamba binti alipokuwa naishi ilikuwa ni kwa shangazi yake. Ikabidi kwamba kwa ugeni huu kuupokea sisi ni kama walezi tu, lakini ikiingia swala kama hili ilikuwa inatakiwa ugeni huu aupokee baba yake mzazi au mama yake mzazi huko. Sasa ilipojitokeza hiyo changanyikeni, ndo tukaja tukapata jibu la kusema kwamba tusubirie kwanza. Haya, vijana wakaingia kwanza. Kuna baadhi ya mambo mengine wazazi waga wanachangia kusukuma zinaa, tunaelewana, kusukuma zinaa. Baada ya hapo, kitu kilichokuja kutokea, kijana mahusiano yapo tu, lakini kaonekana kama vile wamekatishwa tamaa, yani wamekatishwa tamaa na wazazi. Binti alikuwa na nguvu ya kujisimamia, lakini ninyi wenyewe wazazi mnaingia naweza nikasema kwamba kumsababisha binti aingie kwenye zinaa au mahusiano ya direct ya mapenzi pasipo kujua. Ni kwa nini binti msije kusimamia haki zake stahiki? Kwa sababu anapoishi pale najua ni wazazi, lakini pamoja na hivyo anapokuwa chini ya familia tusiwe tunazungusha. Napenda sana jamaa zangu Waislamu. Waislamu wenyewe huwaga wana swala moja tu, ndoa ikitangazwa, yani wamependana, Iwe kwa wali nusu kilo, robo kilo, ili mradi wali, mashahidi wawepo tu, wale washahidi wa upande wa mwanaume, upande wa mwanamke, ndoa inapitishwa. Yani napenda wenzangu kwa sababu wanandoa hadi mpaka zile za mikeka. Nazipenda sana kwa sababu hapo ndo nakuja. Kuna siku moja nilikuja nikawashangaa watu wa Zanzibar kwamba mtoto akizaliwa nje ya ndoa anakuwa ni haramu, hajulikani kwenye familia. Nilikuwa najifikiria masuala haya, nakuwaje kwetu sisi huku bara tukiyaleta, kwa sababu kwanza ndoa ni kitu ambacho sio kikubwa sana. Ni kwa nini hujikufunga ndoa? Kwa sababu tukija ukiangalia ni kwa nini kufunga ndoa? Hukufunga ndoa kwa utashi wako tu, lakini ndoa hizi hizi naweza nikasema kitu kama kile. Kwa hiyo tunarudi kwenye mada yetu. Kwenye mada yetu hii story inakuja, walikuja wakashindana wazazi, matokeo hapo wakaendeleza. Naweza nikasema kwamba waliendelea katika dimbwi la mahusiano ya mapenzi. Mapenzi kinakuja kuzaliwa ujauzito kwenye ngoma nzito. Sasa hapo ilipokuja swala la ujauzito, binti akabeba ujauzito, akamnyanyukia bwana yake. Hello? Ehe. Bwana, mimi nina ujauzito, ni hivi na hivi na hivi. Na kweli waliongea mambo mengi. Kweli kijana akaanza kuwajibika na ujauzito, huku anapambana, nikuchukue nikuchukue, lakini nilikuwa na yeye kijana anasema angalau nikuchukue kwa heshima, nikuchukue na wazazi wako wakiwa wanafahamu nimekuchukua. Umeona? Baada ya hapo kitu ambacho kilichokuja kuingiliana pale ni ile binti akaja akafanya maamuzi, athari ya nyinyi watoto wa kike, akafanya maamuzi mengine ya kuwa na bwana mwingine. Huyo bwana sijui, kwa sababu mimi wakati nipo chuo niliambiwa kwamba kuna mwanamke anaweza akawa na mwanaume wa kumpa hela, Mr. Kipochi, lakini tena akawa na mwanaume yani wa profile, my profile, yani akiulizwa tu, je, shemeji ndo yuko wapi, anasema huyu hapa, kataalamu kakupigilia mitoko, umeona kamtu ka profile, shemeji yuko wapi, tayari huyo hapa, si ni yani lakini kuna kamtu kingine ambao kuna komoyoni, mimi naweza nikasema kwa lugha ya kidakitari, ka dokta ka mapenzi, dokta wa mapenzi. Dokta wa mapenzi maana yake huyu ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba ni mtaalamu katika mambo yao yale, ni mtaalamu anamkubali kiujumla tu, tunaweza kusema hivyo. Sasa sijui katika mzunguko wa huyu aliyempa ujauzito mpaka kaenda nyumbani na huyu aliyekuja kuambiwa tena mpaka akamchukua binti, kwa sababu binti aliamua kuolewa na mwanaume mwingine tofauti. Kesi ikaja, mwanaume alikuwa na meseji amejitunzia kwenye simu yake za kuanzia kupewa taarifa kwamba mimi na mimba, mpaka ikaenda. Lakini tena binti akaja akatoweka ghafla. Kijana huyu alipoenda kuelewana mahali akiwa na moyo mmoja kichwani kwamba binti ana ujauzito, hakuwa na ushirikiano tena na hiyo familia, ataenda kuuliza nini? Tunaangazia neno la mtoto kutelekezwa. Elewa mada yetu. Nani anaingiaga tamaa kwenye mahusiano mpaka inafikia mtoto dhaliwa, mtoto zawa katika mahusiano anakoswa malezi mema? Nani alaumiwe katika matokeo ya mtoto kutelekezwa, matokeo ya mtoto kumiss vitu vyake vya msingi? Umeona? Baada ya hapo kitu ambacho kilichokuja kujiri, yule binti aliolewa. Kijana akakaa, alikuja akampata tena, siku ya siku akampata mwanamke tayari anatoka sehemu, na yeye kijana yupo barabarani akamdaka. Ba, ehe, mwenzangu vipi, ujauzito wangu au ndo huu binti mimba hii ya kwenda kujifungua. Matokeo ya hapo kitu ambacho kilichokuja kujiri, ikabidi kijana aanze yani kama vile kumng'ang'ania, naomba niambie hii mimba ya kwangu. Kuna vijana ambao wao hawataki kupoteza, kwa mfano kama mimi. Yaani ukinijichanganya ukaniambia uko mimba, alafu matokeo ya hapo tuta bampa tu bampa mpaka kieleweke, kwa sababu mimi sio mbuzi. Nitapanda hapa alafu matokeo ya hapo wavunaji wengine, wanywa supu wengine, siwezi. Asante sana Emmanuel Jambo, bado tunaendelea. Lakini tunakuja kwenye swala la msingi sasa. Swala la msingi liko hivi. Huyu kijana alikuja akaripoti kwa wazazi wake. Sawa? Huyu kijana kwamba binti yenu alikuwa na ujauzito. Alafu huyu kijana akaanzia heka heka, bado mimba ikaanziwa heka heka, mimba yangu, mimba yangu, mimba ikawa na wanaume wawili.
Binti kubananishwa, anasema mimba ya huyu. Tena nyuma ya ukurasa akibananishwa, mimba ni ya huyu. Yaani hana msimamo. Mimba ya huyu, mimba ya huyu, mimba ya huyu, mimba ya huyu. Asante. Kama ukikutana huyu ni kiongozi katika hii, unaweza ukanipigia kwa 068 21 673 24. 068 21 673 24. Huu ni mkasa wa ukweli na dokumenti zake ninazo. Ne? Huu ni mkasa wa ukweli kabisa, sio hata stori ya kutunga, ipo na kesi yake ipo na maendeleo yake, mwisho wake. Endelea kusikiliza hapa. Baada ya hapo, kitu ambacho kilichokuja kujiri, huyo akajifungua. Huyo mwanaume akaeleza kwamba mimi nilikutana naye mwezi fulani tarehe fulani, sawa, tarehe 25 mwezi wa 5 nilikutana naye kwa mara ya mwisho. Mtoto nilikuwa natarajia atazaliwa mwezi wa pili. Tena naongea kwa kukanusha, mwezi wa pili mtoto wa kike, mtoto wa kiume ilikuwa mwisho mwezi tarehe 10 mwezi wa 3 lazima ningelipata mtoto wa kiume, lakini mwezi wa pili hapa mtoto wa kike. Wataalamu watu. Baada ya hapo kweli mtoto akazaliwa mwezi wa pili. Haya, uko uliko kuu umeenda kuolewa, uliolewa mwezi wa ngapi? Niliolewa mwezi wa 7. Ehe, umezaa mwezi wa ngapi? Kuhesabu miezi inakomea miezi 6, si 6. Wewe piga hesabu tu kutoka wa 7 mpaka wa pili miezi mingapi? Na yule aliyekuwa anasema mimi nilikuwa naye mwezi wa 5, mimba ni ya nani? Baada ya hapo tukaendelea, kwa sababu ya tamaa za binti, ndio tunakuja kuambizana. Kwa sababu ya tamaa za binti, kitu ambacho kilichokuja kujiri, sawa, kitu ambacho kilichokuja kujiri, wamembananisha, akasema kweli hii mimba ya huyu yule nilikuwa naye, wakaandika cha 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 na wadadhi saini, akakabidhiwa huyu kijana. Alipokabidhiwa huyu kijana, huyu binti akawa anahitaji matumizi over kawaida. Tunakuja kudili na mamlaka. Sheria hizi hapa mzirekebishe. Kama msipozirekebisha, watoto wa mitaani watakuwa wengi sana. Huu ndio ukweli, kwa sababu sisi wanaume tunakoswa namna gani, vipi tu tusimame wapi, tufate nini? Hebu fikiria haya hapa. Mimi nikimpa ujauzito mtoto wa kike, mimi nikimpa ujauzito mtoto wa kike, mtanifuatilia mpaka uvunguni. Huo ndio ukweli. Akija kulalamika mtoto wa kike jinsia yake kwamba amenitelekeza, mtanifuatilia, mtaniwekea maandishi yanayosema nimhudumie kwa muda. Mshanielewa? Nikikataa mtaniambia mimi, mtanilazimisha niende nikapime. Yaani mimi nimepewa ujauzito nikiukataa, nende ukapime imradi tuhakikishe. What about, je, upande wa mwanamke nikisema mimi huu ni ujauzito wangu, je akakataa? Na ninajua aliniambia mimi, hakuna mtu anayekuja kusema kwamba huyu ni ujauzito wangu halafu hakuambiwa. Kwani mimi ndio napokea? Maana yake aliambiwa. Je, wakati anaambiwa huyu mwanaume kwamba huu ujauzito ni wa kwako, je, huyo binti alikuwa ananufaika na kitu gani katika hizo taarifa kumpa huyu mwanaume? Bebi, na ujauzito wako unahisi alikuwa ananufaika na nini? Kuna watu wengi wanatunywea hadi mpaka amila, wanakunywa mpaka amila, tumbo nalikuta kweli limetuna, kumbe amila ameweka vitu vya maajabu kwenye tumbo. Si unanielewa? Je, katika hii procedure yote, mara amila mara nini, ananidanganya mimba ya kwangu, unahisi wewe kama kiongozi alikuwa ananufaika na nini? Halafu the end of day anakuja kusema mimba sio ya kwangu. Tunaishi, yani tunatofautiana mapokeo, si tunaelewana? Kuna mtu mwingine anaweza akakimbilia huko kwenye sheria, anafika huko huko unamwambia ah, bana, si amekwambia amekukataa yeye ndo mimba, tunamwamini mama. Mwe mnaangalia. Ndio maana nimeanzia kusema kwamba hebu angalieni kwa sheria. Tunayemwamini ni mama aliyebeba hii mimba, lakini kama unamwamini huyu mama aliyebeba mimba, je, mimi muathirika, unajua nimeathirika kiasi gani? Nimekaa naye kwa muda gani? Alikuwa ananufaika na nini katika hizo taarifa mpaka the end of day? Ikiwa yeye angelikuja hapa anasema kwamba mimi hii mimba ya kwake, tayari ungelijua nilikuwa nanufaika labda na mapenzi na vitu vingine, nilikuwa namtumia. Lakini mimi nakuja kudai hii mimba ya kwangu, unaniambia kwamba tunayemwamini mama, it is okay. Kwa nini mimi aliniambia? Kwa nini alikuwa anajichukulia vitu vyangu? Sasa viongozi unajikuta mara ya kwanza imekuja barua, tuna barua zenu, imekuja barua inasema kwamba huyu ni mtoto wako, ukathibitisha kwa mdomo wake yeye. Yaani nakuja tu hapa, nani anaye haribu ustawi wa mtoto? Sawa, nani anayeharibu ustawi wa mtoto?
Anakuja anakwambia wewe kiongozi, baada ya kuletwa kwako kwamba kweli hii mimba ni ya bwana Majija. Ukahoji, je, na huyu huyu nilimpa kwa sababu 1 2 3. Kesho tena akarudi huyo huyo mwanamke anasema mimi nimekaa nimefikiria Majija sio ya kwake, ni ya huyu bwana Honohono aliyekuwa amenioa. Lakini mara ya kwanza aliongea mbele yako na huyu amekuwa hivi. Na tena yawezekana amesaini mpaka karatasi kwako kwamba hii mimba ni ya bwana nani? Ya bwana Majija. Halafu tena kesho anakuja kurudi huyo huyo anasema kwamba hii mimba sio ya bwana Majija. Unamuuliza ni ya nani? Anakuambia is neutral, yani sijui, labda itakuwa ya huyu ya huyu. Tunarudi pale pale. Amekuja kuongea sasa hayo hayo kwamba labda itakuwa ni ya bwana Honohono au ya bwana Majija. Wakati mara nyingine alisaini mpaka mkaanza kumwajibisha bwana Majija kwamba hii mimba ya kwako lea, kama mnavyoendaga. Inakuja kujitokeza tena huyu anabadilika kama alivyokuwa anabadilika mara ya kwanza. Alimwambia huyu ana mimba yake, lakini baada ya hapo akaja akabadilika tena. Alipokuja kubadilika tena akakimbilia kwenu, akavumilia yote, akashikilia moyo asije kufanya vitu visivyompendezesha Mungu. Lakini akakimbilia kwenu nyinyi maafisa kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu. Anakuja kuomba msaada, mnasikia kabisa huyu mwanamke au huyu mama wa mtoto anasema mimba hii ni ya bwana Majija. Baada ya siku mbili tatu tena anataja hamna, sio ya bwana Majija, haogopi hata maandishi au alisaini mpaka wazazi. Tena anakuja tena kusema kwamba hii mimba bana ni ya nani? Ni ya huyu bwana Honohono niliyekuwa nimeolewa naye. Kama kiongozi unatafakari kitu gani? Halafu sasa siku ya mwisho unakuja kusema kwa sababu wewe bwana Majija ulikuwa unadai ujauzito, unatakiwa utoe almost 700,000 kwa ajili ya kupima vipimo vya DNA. Hebu iwekeni sawa hii story. Yaani nimesumbuka kutoka kwenye mimba, nahangaika. Angelikuwa yeye huyu mwanamke, ingelikuwaje pale? Ninawapeni taarifa. Lakini mimi sio baba wa kutelekeza. Ni watoto wangapi waliotelekezwa wanaishi katika mazingira magumu na teseka nao pale? Kuna kesi ngapi zinazofika kwenye mamlaka kwa ajili ya kesi hiyo hiyo ya kusema kwamba mtoto ametelekezwa? Anajitokeza baba mwingine anasema huyu ni mtoto wangu, kama sio mtoto wangu basi mtengeneze mfumo kamili, nisije kusumbuka wala mtoto asije kusumbuka. Baba mtoto amjue baba yake halisi. Lakini mnashindwa kusaidia huyu mtoto ili mradi amjue baba yake halisi kwa ujinga wa mama yake aliyoanza mapema. Yuko mimba hajui. Ningelikuwa mimi mwa kiume tayari ndani. Serikali yangu ninaomba katika hili. Mama Gwajima, una kazi huko chini. Una kazi. Sikubaliani kabisa. Amesaini kwako, umemsikia mwanamke anasema hii mimba ni ya bwana Majija. Alafu kesho tena akasema sio ya bwana Majija, ni ya bwana. Ni kwa nini usimweke ndani kwanza? Ni kwa nini asiwekwe ndani? Ikiwa mimi mwanaume tu kwanza nikija kukataa hii mimba sio ya kwangu, nikienda kupima ikaonekana ya kwangu, huwaga mnatufanyaje? Sheria inasemaje pale? Kuna faini, usumbufu. Halafu nani anayekuja anayesimamia hapa kwenda kupima nani? Halafu cha ajabu mimi sielewi, ndio maana tunaweza kusema kwamba mimi siwezi nikaangalia kwenye scenario ya rushwa, kwa sababu kama wewe uliambiwa huyu, halafu huyu anayedai haki ya mtoto awe wa kwake asiwe wa kwake, bado unakuja kumpa tena mzigo 700,000. Hiki sio kigingi cha kumfelisha mtu. 700,000 sio ndogo. Anauliza swali pale pale kwamba je, nikitoa hii 700,000 yangu ikajionyesha mimi sio mtoto wangu na nilipewa taarifa mtoto wangu, nikapoteza muda kufuatilia hili swala kwa taarifa za mama yake ambazo hata we mwenyewe alithibitisha mbele yako kwamba huyu mtoto ni wa kwangu, leo hii amekataa tena sio wa kwangu, tunafanyaje? Mama anaajibishwaje? Familia ya mama inaajibishwaje? Kwa sababu nilitoa taarifa kabla ya mimba, hajaolewa hata kule, nikasema huyu ana mimba. Si tunaelewana viongozi wangu? Mtanisamehe. Lakini bado mkaendelea kufanya hayo mambo. Si tunaelewana? Kwenu wa kwenu ni mtoto. Lakini je, sisi wanaume tunaohonga tumepigwa hela ngapi? Huyu mama kunipa taarifa alikuwa anajinufaisha. Halafu huyo huyo mtu ambaye mnayemfanyia hivyo lete tena 700,000. Hata nyinyi wenyewe ustawi wa jamii mlishiriki kumweka lock up Ili mradi atoe matumizi ya mtoto. Halafu tena mama anakuja kusema kwamba huyu mtoto sio wa kwako, na mtoto wa watu tayari mlimkuwa mmemweka mpaka lock up. Kamweka lock up ili mradi tu ahudumie mtoto. Halafu hapo hapo bado haijatoka anawaambia huyu sio baba yake. Sijui mlikuwa mnaniweka lock up ili mradi weje? Si haki za mtoto. Ninafaidika nini? Maana yake mlikuwa mnaniweka lock up ili mradi nitafakari, nijue umuhimu wa mtoto na wajibu wangu kwa mtoto. Namhitaji mtoto wangu, tena unaniambia stori zingine, sio baba yake. Wengine tuna hofu ya Mungu. Je, kwa vijana ambao ni wapiga ndumu? Asante sana ndugu zanguni. Nauliza, haya mambo yapo, yapo, yapo. Je, ni nani hapo atakuwa amesababisha kati ya wewe kiongozi uliyesikiliza hili swala na kuliweka katika mamlaka, umeaminiwa na serikali, unakuja kushindwa kuweka targeting? 700,000 sio hela ndogo. Mtu ameanzia kupigwa kwanza mabomu, akaja akaambiwa mtoto sio wa kwako, akaanza kujisimamia, akapewa haki yake, akaja mpaka hapo mkaandika mtoto wake, ilienda ilienda mkamuelekeza mpaka mkamweka lock up ili mradi aendelee kuhudumia mtoto wake. Halafu tena ikaja ile ile ya dhamani, mtoto sio wa kwako. Kwa nini mama asije kuwajibishwa? Baba tu hapa ni siku chache tu hakutoa matumizi, lakini sio ya kufanyaje, mkamweka lock up. Lakini mama tena amekuja kulopoka, huyu sio mtoto wa kwako. Ni kwa nini hapo? Sisi wanaume tuliwakosea nini? Tukitelekeza matoto yenu yanawakuta pale, mnafyumu kweli. Namkuta afisa ustawi anakuja, mtoto kwani hujui? Unajua sisi tunapopigwa mabomu huku. Haya, hii story nakuja kumuelezea kijana wangu ananifuata, ataamini kupitia mwanamke tena? Ataamini? Ataamini? Nina story nyingi tu. 068 21 673 24. Kayanda. Ninauliza, kati ya mama, baba na kiongozi, nani ambaye anayeshiriki moja kwa moja kuharibu ustawi wa mtoto? Na unajikuta kesi unayo, wameomba kila kitu, hamna. Kijana unakuja kumpa mzigo, toa 700,000. Yaani matukio yote hayo unakuja kumwambia kijana toa 700,000. Angalau basi balance. Balance. Vijana wanaanza kulia, mnawafukuza kwenye maofisi yenu. Tunajua mnafanya maamuzi ya moja kwa moja. Hivi nataka niulize kitu kimoja. Unajua, nataka niulize kitu kimoja. Sawa? Mimi nilikuwa napenda niulize kitu kimoja kisheria. Hivi mwenye maamuzi ya kwenda kupima DNA ni mahakama, ni ustawi wa jamii? Ni kwa nini amewafikisha mahakama za watoto? Ni kwa nini hawapelekwi mahakama za watoto? Na ni kwa nini mnaamua maamuzi magumu pale pale ya kumtwisha mzigo mzito kijana wa kiume? Tunapigwa mabomu kuanzia mahusiano, tunalipa hela sana, tunawapa hela ili mradi watupe haicho mapenzi, lazima hela ilienda. Kwenye historia ya ujauzito unaambiwa na ujauzito wako, hawa wahuni wenzetu, hawa wahuni wenzetu hawa wanatupiga mabomu makubwa sana. Aminia. Anakuja kupatikana mtoto tena, inakuwa changamoto hiyo. Mwe mnawafikiria hawa wanaume, lakini hiyo ni sura nyingine. Tunakuja sura nyingine tena, hiyo ni kesi nyingine. Tunakuja kesi nyingine. Mwanamke, juzi tu Baba Levo ameongea, mwanamke hakutaki wala hana kitu chochote kwenye kichwa chake cha kusema kwamba utakuja uwe katika mfumo wa maisha yako, lakini anakupiga mizinga na kukuigizia na mimba. Yawezekana kabeba na mimba akatoa. Nikakupa taarifa we kiongozi, amefanya abortion. Unaniuliza una uhakika gani? Maana yake ni nini? Alikuwa na mimba, ameniambia na mimba. Sasa hata kama kufanya abortion, halafu mnajisahau kabisa mpaka mnaanza kumwambia unajua wewe hujawahi kudanganywa kwenye mahusiano. Una hivi hawa si ndo wizi tu kama wezi wengine? Ni kwa nini usiweke ndani kwanza? Kwa sababu kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu hii haiji kweli jamani. Hebu tusaidieni. Mimi nilikuwa nataka niulize hicho. Ni nani anayeharibu ustawi wa watoto? Lakini Mtoto kwenye makelele haya unamtengenezea mazingira gani? Mtoto amezaliwa sasa, mama yupo katika nadharia hiyo, unahisi hata huko kwa baba anapoenda kutakuwa na kitu gani? Kutakuwa na kitu gani? Mimi nilikuwa nauliza hivyo, kutakuwa na kitu gani? Lakini pamoja na hivyo, katika hii fujo ya mtoto, saikolojia yake iko vipi? Mtoto yule katika maendeleo yake, saikolojia itakuwaje? Tumuogopeni Mungu. Lakini mimi naweza nikasema kwamba sina comment zaidi, nyinyi ndio mna uwezo wa kushusha message hapo ili mradi tuone. Lakini kwa watu wenye mamlaka nilikuwa naombeni sana. Inaumiza sisi kwa vijana. Yaani tunajifundisha kitu ganzi, yani moyo unakuwa unaingia ganzi, unashindwa. Tunakuwa tunawapenda dada zetu, hatutaki tuwatelekeze, lakini unahisi baadaye itakuwaje? Kwa maslahi yenu tu mnatudanganya. Hunipendi lakini unahitaji vitu vyangu. Ndo hayo. Juzi hapa nilikuwa naangalia kwenye Facebook, kuna jamaa yangu mmoja huwaga anafanya thinko hizi hapa za mitandaoni za kuunganisha familia. Kwa hiyo unajikuta mwanamke anasema ni kuwa na wewe tu kwa sababu ya ulichokuwa nacho. Kwa hiyo usije yani ni kwa nini msiwe mnakamata hawa mnaweka ndani kwanza? Unajikuta inasababishwa mauaji ya ajabu. Mtoto si kakatwa katwa, si mama si kaumizwa, vitu vya ovyo. Vijana wanakosa uvumilivu. Ni kwa nini wakose uvumilivu? Na kuna watu wanakula hela ya serikali huku kwa ajili ya kusimamia haya. Wapo maofisini wamekaa. Ni kwa nini msiwe mnatembea? Mpo wengi ofisini, unakuta ofisi na watu karibia ya 6. Tena unafika na tikisa na mguu hivi. Tikisa, karibu. Sawa. Mwe mnatuangalia. Wakati mwingine maafisa ustawi wa jamii imepewa nguvu ya kutembelea kufanya check up in kwenye eneo la mtoto. Ni kwa nini hamwendi? Mmepewa mausafiri ya nini na serikali? Si unaenda? Sisi Wasukuma tunasema kwamba kanelane la kachoma numba. Manake hivi vitu vidogo vidogo vinaweza vikawa vikubwa sana baadaye. Inauma. Leo hii mimi na mjombangu yupo Zanzibar. Yalikuwa haya haya tu. Ujauzito sehemu, matokeo ya hapo akamnyima mtoto. Inasikitisha sana. Mpaka leo kijana ukimwona mkubwa tena anafanana na mimi kabisa, lakini alinyimwa mjomba. Mpaka leo hiyo nyongo ipo. Anakutana na mtoto anamwambia. Mtoto anakuwa na uadui na familia ile. Anaanza kulalamika. Ugomvi wa ajabu ajabu tu. Na ilaumu na walaumu wenye mamlaka. Tupo dunia nyingine. Ya, tupo dunia nyingine. Mimi nilichokuwa nilikuwa na waza, viongozi tusaidieni katika hiyo idara. Tusaidieni kwenye hiyo idara. Inapokuja kuletwa kesi, kwanza ni nadra kumuona kijana anadai ujauzito kwa mwanamke. Ni nadra kijana kumuona anadai mtoto wake. Ujue yupo katika malezi. Tunaelewana? Kuna watoto wangapi wanaohangaika mtaani, wametelekezwa na baba zao. Leo baba anaomba mtoto wake, hata kama asipokuwa mtoto wake, maanake huyu alidanganywa, aliambiwa, aliyemwambia ndo huyo huyo aliye naye leo amemkataa. Jaribu kufuatilia. Je, ni kitu gani ambacho kifanyike pale? Simamia haki. Huyu sio mjinga kudai mtoto. Usitangaze neno la vijana wa ovyo wanaosema atakujaga tu. Atakujaga mkubwa, ameharibikiwa kila kitu, jambazi tayari. Kwa sababu misingi yake, mtoto anatakiwa alisi jina. Watu wenye mamizimu wanajua haya. Alisi jina, majina yake haipo kisheria, ulisi wake. Baba mlee, amsimamie, ulinzi. Mlinzi mkuu katika maendeleo ya mtoto ni baba. Sheria mnazifahamu. Siwezi nikasoma sheria kwa sababu mimi sio mwanasheria, ila zipo tunazijua. Sawa. Lakini pamoja na hivyo, mtoto anatakiwa ajifundishe asili yake, ulisi mkubwa, lugha. Mimi ni Msukuma, ajifundishe Kisukuma. Lakini ukaribu wa familia na hisia za familia yake, yawezekana kuwa na watoto wengine, kuna wajomba zake.
Unaniharibia mtoto, anakuja mkubwa, eti huyu ndo anaitwa na nani Kayanda. Jamani, tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Watu wangu wa mamlaka husika, nilikuwa nawaombeni sana. Mimi nimegombana mpaka sasa hivi naongea. Naongea kwa sababu leo hii mimi nimekuja kupeleka malalamiko. Kuna kijana amepeleka malalamiko kwenye mamlaka. Cha kwanza kesi haijafunguliwa. Yaani rafiki unasikilizwa, haijafunguliwa, hujapewa control number yoyote ya kwamba kesi imefunguliwa. Halafu kiongozi anakuja kuchukua namba, anakuambia he, namba ya huyu unayemlalamikia unampa. Familia yake unampa. Anachokuja kufanya ni conference za kwenye simu. Hello. Ehe, tuliambiwa hivi na hivi inakuwaje? Fanyeni kwa njia ya simu. Yaani hajui hata anayeongea ndo yeye mwenyewe au ni nani? Inawezekana mtu nikakupa namba ya huyo huyo. Kesho kiongozi nikaja nikakwambia umeanza mahusiano na mke wangu au ex wangu kwa maslahi yake. Unajua wanawake kwani tunawaamini? Mpaka kufikia hapo mimi simwamini huyo. Na unafanya kesi za kwa njia ya simu. Sijui nani aliyekuruhusu afisa. Ukiona hivyo hizi. Unafanya conference. Hivi tungelikuwa tunaenda hapo polisi hapo na unafika tu, ehe, yuko wapi mwizi? Nipe namba ya mwizi mwenyewe nimpige. Hivi nimekuletea mtu naye mtuhumu alafu namniomba namba ili mradi uongee naye. Ndio protocol, ndio mnavyoendesha. Asante kwa sababu kwenye grupu langu kuna mama maendeleo pia wa mkoa. Nilikuwa naomba hii unijibu pia. Maafisa wako tunaenda hawaandiki control number ya kesi imefunguliwa kwenye ofisi. Anaomba namba za simu za mlalamikiwa wangu, anaanza kuongea naye by conference ya simu. Anamwambia anacho, afu anakuja tumesema kwamba uende ukamsalimie. Kwani lengo langu mimi ni yani mimi mtoto ni wa kwangu, nadai maendeleo na kutumia mpaka video clip kwamba mtoto wangu yupo katika mazingira haya. Sheria zipo wazi. Mtoto awe karibu na baba. Mama tumezinguana naye, ameolewa nimekuambia, na mtoto yupo kwa bibi, tena kwa bibi yetu sisi, yani yeye ni mama yake wa pili, mama ambaye zaidi ya miaka 70 na kitu. Na muhitaji mtoto basi katika mfumo kamili niwe namuona, niwe karibu naye, lakini matokeo ya hapo unachokifanya ni nini? Eti nimeongea na familia yake, utakuwa unaenda hivyo hivyo. Kijana anaenda pale anakutana na mambo. Yaani jamani, jamani, Mungu muogope sana. Mpo hapo kwa niaba ya serikali. Unajikuta watu wanamchukia hata Mama Samia kwa sababu nyinyi Mama Samia watu naona mtu anapofanyiwa maovu kwa sababu nyinyi viongozi wa chini, anayechukiwa ni mkuu wa nchi ambaye hajui huko chini. Watu hawana uwezo na uelewa kusema nitoke hapa imeshindikana basi niende sehemu fulani. Anakuamini wewe utafanya jambo lako, alafu matokeo hapo unamuona unaanza conference, si ndio? Unampigia simu wa nini? Si umuite umuulize hii swala ni uwaite hata familia yake. Si ndio iko hivyo jamani? Asante sana kwa siku ya leo, nilikuwa nataka niishie hapo. Asante sana watu wangu wa nguvu. Lakini pamoja na hivyo tulikuwa pamoja kabisa katika masafa yetu ya YouTube channel. Huyo ni Yohana Kayanda. Tukiwa tunalindima, lakini pamoja na hivyo siku nyingine tutawasogeza viongozi watujibu, lakini unaweza wa kuweka comment session katika masuala haya ili mradi viongozi wayaone na watusaidie itakavyowezekana. Nashukuru sana kwa wote ambao mlikuwa nyuma yangu na mlikuwa mnanisaidia kunisikiliza. Lakini pamoja na hivyo, hii ni channel YouTube, tunaruka katika masafa na frequency za Yohana Kayanda on YouTube, lakini kule Instagram Yohana Kayanda. Na pamoja na hivyo tupo live moja kwa moja katika mitandao ya Facebook. Dondosha story yako lakini kupitia 068 21 673, ili mradi tuwape wenye mamlaka, lakini pamoja na hivyo ili mradi upate msaada zaidi. Ndo hivi hii dunia nyingine. Kwa hiyo tunafikisha ujumbe kwa njia nzuri kabisa ambao kiongozi anaweza akakutana nayo akakujibu na unaweza ukapata msaada pia. Lakini pamoja na hivyo, kwa story ambayo niliyoitoa nilikuwa ninaomba zaidi kwa mamlaka, labda itakapomfikia wenye mamlaka husika. Napatikana kwa namba 068 21 674. Hii ni true story kabisa, ni true story mpaka sasa hivi hapa. Hicho nilichokiongea, mtoto hamjui baba yake, yani mtoto hajui baba ni nani.
Ijapo mama alikiri akaandika na wazazi wa mama wakasaini na karatasi zipo. Alafu mwisho wa siku tena mama akasema huyu sio baba yake halali. Wakauliza maafisa ustawi, wakauliza kwa hiyo baba yake ni yupi? Sijui. Wakati mimi nao hawa wawili nilikuwa na sex nao wote ni huku huku. Lakini pamoja na hivyo walipokuja kuulizwa tena maustawi kwamba maamuzi ni nini, mambo afisa ustawi wa jamii wakashauri kwamba ni bora wewe ambaye unayedai sasa hiyo mali mtoto wako utoe kiasi cha 700,000 kwa ajili ya vipimo vya check up ya damu, wanasema DNA. 700,000 sio mchezo mdogo. 700,000 sio mchezo mdogo. Lakini pamoja na hivyo kijana hatima yake aliomba kwamba kama inawezekana nikajichange change ili mradi nije nipime. Bahati mbovu sasa ya Mungu mengi, 700,000 kijana mwenye kipato cha kawaida hawezi akaipata 700,000. Haya, wenye mamlaka mnaweza mkatusaidia. Hili tukio lipo hapa Kahama mjini, 06821 673 24. Na sio tukio hilo tu, na matukio mengi mengi kadha wa kadha yapo ambayo yamenifikia hapa mezani, ambayo nimeyafanyia utafiti na yana ushahidi. Kwa hiyo naweza nikajibu sehemu yoyote, yani yana ushahidi moja kwa moja. Kwa hiyo naweza nikajibu sehemu yoyote. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Ulikuwa na mimi John Kayanda au Yohana Kayanda, mtoto wa Msukuma, mzawa wa Ushetu, tukiwa tunalindima kwenye YouTube channel yetu hii hapa. Asante sana, naweza nikasema kwamba mpaka hapo baadaye au siku nyingine. Lakini pamoja na hivyo 068 21 tunajihusisha na mambo mengi, masuala ya jamii, lakini pamoja na hivyo ni kupaza sauti. Hii ni channel kwa ajili ya uko wapi, unaweza ukamtafuta umpendaye, lakini pamoja na hivyo unaweza ukatoa taarifa zako ukalalamika, ili mradi ikawafikia viongozi wetu kwa nia nzuri, sio kuchonganisha na serikali. Ukija kwa masuala ya kuchonganisha serikali naweza nikakataa. Asante sana, lakini tunahitaji mawasiliano mazuri kabisa na serikali yetu wenye mamlaka kwa ajili ya kutoa taarifa kabla ya kuruka hewani. Lakini kwa hili hapa tayari kila tutakalokuwa tunaliongea hapa maana yake limefika kwenye mamlaka. Asante sana, mpaka hapo wakati mwingine. Niage, bye bye.